Kizungu kidogo sababu are you good?
Ah, I feel good. I am good.
It's been a while.
Of course, yeah. It's been a while.
Yeah, okay. Bwana Linah, last time tuliongea kwanza tulizungumzia swala la album hivi 2 years ago, 2 years ukasema utakuja na kitu special.
Mm.
I don't know, ulikuwa unasema unafikisha kwanza miaka mingapi kwenye game? 10,
Okay. Mimi nimefikisha miaka 11.
11 kwenye muziki, ukasema utakuja na kitu special.
Yeah.
Sasa I don't know kutuambia ni album au ni nini, mpaka sasa hivi najiuliza kitu gani special ambacho Linah alituambia atakuja nacho mpaka sasa hivi hatujakiona.
Yeah. Yeah. Okay, nilikuwa nataka kufanya miaka 10 ya Linah, lakini kwa bahati mbaya ndo zikatokea zile mambo za corona.
Okay.
Yes, kwa hiyo tukashindwa kufanya. Na hicho ndo naweza nikasema kilikuwa ni kipingamizi kikubwa kwa sababu vitu vyote vilienda chini. Yeah, lakini kitu kikubwa chenye ambacho nataka kufanya ilikuwa ni hiyo, na hiyo siku ambayo ningefanya miaka 10 ya Linah, kungekuwa kuna utambulisho pia wa EP yangu.
Okay.
Yes, ambayo nimefanya pale kwa Yogo.
Oh.
Yes.
Lakini sasa tumeona umekuja na ngoma yetu mpya ambayo inaumiza kidogo, inaitwa Yeye.
Kama yeye.
Kama Yeye, kama Yeye.
Yeah.
Idea Kama Yeye ulipata wapi?
Tulikuwa tu studio hivyo tumechill nini, so Hunter akapiga biti. Of course tulikuwa na watu wengi, tulikuwa na watu wengi na wasanii wenzangu baadhi. So bahati nzuri tulikuwa na Ibraah.
Oh.
So yeye ndio mtu ambaye ameandika hii ngoma.
Oh, okay.
Yeah. Kwa akasema, kama nahisi kuna kitu nini hivyo, so unajua amezuka studio. Yes, kwa tukaingia nikafanya kazi. Na nilirekodi muda kidogo.
Oh. Ah, okay.
Yeah.
Kwa Ibraah ndo ameshiriki katika uandishi.
Yes.
Yaani kwamba ulimlipa au kwa vile ni Ibraah mdogo wangu, bosi wake, rafiki yangu.
Tulifanya kazi kwa sababu sisi ni familia, so tulifanya kazi kama familia.
Yeah, okay. Ah, okay.
Yes.
Kali sana. Lakini Linah bwana, kuna upande wa performance sasa hivi bwana, watu wamekuwa wakilaumiwa sana kwamba kuna wasanii ambao sasa hivi wakienda kwenye stage wao wanarusha maji afu kuna wale wanaimba. Lakini nikikumbuka Linah fulani wa THT alikuwa anaimba live kabisa.
Yeah.
Live kabisa. So unazungumziaje hizi show sasa hivi ambazo watu tunalaumiwa kwamba ukienda kwenye show unatoka umelowana? Umeenda umependeza. Yaani ukikaa pale mbele kosa, yani unachukua chupa ya maji na msanii, uko pale umeloa.
Yeah. Kwanza tujue kuna baadhi ya vichwa vingi sana tumevipoteza kwenye sanaa.
Yeah. Okay.
Naongelea kwa upande wangu.
Oh, kwa upande wako.
Yes. Kuna baadhi ya vichwa ambavyo tumevipoteza kwenye sanaa. Cha pili, sasa hivi industry imebadilika kidogo. Sasa hivi usipochangamka inakula kwako. Yaani ni sasa ameenda vitani, hamna anayegeuka nyuma kukusaidia. Kwa maana inabidi ujisaidie mwenyewe.
Ah.
Kwa hiyo nafikiri kila mtu anawaza kile ambacho ndo kina trend kwa sasa hivi. Umeelewa? Watu sasa hivi wanaona, mimi nifanye live, nafanya live ya nini? Sasa ngoja niruke madebe tu mama piano manini manini. Lakini mimi naamini katika muziki mzuri, naamini katika kazi nzuri. Hicho ndio kitu pekee ambacho kwa upande wangu mimi naamini.
Okay.
Kwa hiyo ndio maana sasa hivi unaona kidogo kama wale ambao wamebaki kule wamebaki. Wale ambao hawajabaki labda ndio hivyo wanakumbana na hizo sasa.
Oh.
Narudia tena pale pale. Nisimuone eti sijui Diana Nyange kaenda huko Lagos kafanya kazi na Davido nikachukua ni rahisi. Kwa maana mimi kwa ni wakati. Na wale ambao sasa hivi ndio wametusua na wao pia kipindi kile cha nyuma wananiangalia mimi naona alifanyaje? Na wao sasa hivi wanatusua. Kwa hiyo timizi ni wakati wao.
Ningependa kuja kumuuliza ni swali. Sababu mimi naamini ni shabiki yake pia.
Yeah, as we all know, yani tumekuwa tukimwona Linah, tukimsikiliza since zamani na amekuwa kwenye game kwa muda mrefu.
Yeah.
Na ukiangalia kwenye game ya Bongo Flava watu wa kike wako wachache sana. So nilikuwa nataka kujua ni challenge gani ambazo wanakutana nazo na how ameweza ku maintain tangu mimi kumsikiliza Linah tangu niko primary mpaka leo namuona kwenye game
Yeah, man.
Kumbe mimi mtu mzima.
still anafanya vizuri.
Kama alikuwa primary, unaona alikuwa primary.
Jamani.
Still anafanya vizuri mpaka leo.
Hatari sana.
So nilikuwa nataka nijue challenges ambazo anaziface.
Kweli changamoto ni kubwa, nisiwe muongo, mimi nikiwa kama mtoto wa kike. Na kupambana nazo sio kazi rahisi, ni ngumu vile vile, lakini kilichonifanya mimi niwe paka hapa, cha kwanza ni uvumilivu, Cha pili kujiamini. Yaani hicho ndio kitu ambacho nilikuwa nimejiwekea kwamba ngoja tu nivumilie. Kuna muda kweli unakata tamaa, lakini unarudi tena kwenye kujiamini. Mbona mimi naweza? Unajua mbona nimeanzia hapa? Kwa hivyo hivyo na pia mashabiki wamekuwa wakinipa moyo. Yaani mimi naweza kuna muda nikachill hivi kimya, lakini mashabiki ndio ikawa wimbo wao. Kwa hiyo hao ndio watu pekee naweza nikasema ndio wanaokuaga wakinitia mimi moyo, ukiachana na watu wengine wote.
Okay.
Yaani kwamba mbona kimya, tunataka tusikie, tunataka tusikie. Unapata comment 200, 300 zote zinasema hivi.
Okay.
Mashabiki hao ni 200, 300 ambao wameweza kucomment. Kuna wale ambao wamejikalia tu nyumbani anaongea kwenye moyo wake, ni wangapi?
Nyingi sana.
Yeah, kwa hiyo mimi ninachoweza kusema kilichonifanya ni survive. Changamoto kweli zipo tena kwa sisi watoto wa kike. Mungu wangu.
Okay.
Ila tu ndio hivyo tu, unavumilia mpaka mwisho.
Mpaka mwisho.
Yeah.
Hatari sana. Bwana Linah, umeshafikiria kuja na record label yoyote?
Nilishawahi kuwa nayo, lakini kwenye upande wa uendeshaji kidogo kuna vitu havikuwa sawa. Kwa hiyo
Tatizo lilikuwa nini yani? Uendeshaji muongee in general.
uendeshaji hizo ni sasa ni deep sasa hivi. Siwezi kusema.
Linah bwana, Linah bwana. Hatari sana bwana, ladies and gentlemen, ni mzigo mpya kabisa huko pale warehouse. Hii ni track. Hatari sana hii track zile kama anazopiga Linah Sanga na zaidi ya zile zinapatikana pale warehouse, unapata kwa bei poa sana. Bwana Gadiso, mbona kama umenikimbia hivi?
Mm. Oi.
Najisikia niko peke yangu aje?
Tulia zangu, tulia. Au sio?
Hatari sana bwana, hii ni track kabisa, kibabe kabisa kama unavyoiona hapa.
Mm. Yeah, of course.
Inapatikana pande za warehouse kwa bei ambayo ni affordable kabisa pale. Sio?
Kinyamwezi sana.
Kinyamwezi ukifika pale Sinza Mori, ulizia Delina apartment iko wapi? Kwa bei ambayo Mtanzania yote imuumiza, unapata track yako kali, afu unaingia batani. I don't know utaingia kidimbwi au wapi, whatever.
For sure. Mm. Linah bwana, sasa hivi
Unaje?
Yeah.
tunaona speed imekuwa ni kubwa sana ya wasanii wa muziki kuingia kwenye tasnia ya filamu, au sio? Imekuwa ni speed kubwa sana ambayo pengine inawashtua mashabiki na kuja na maswali mengi sana.
Yeah.
Wewe pia ni mmoja wa watu ambao wameingia kwenye hiyo issue ya uigizaji. Ni kwamba mziki haulipi ama kuna nini hasa ambacho kinafanya mwende huko sana?
Sio kwamba muziki haulipi kihivyo, lakini sometimes unafikiria kufanya vitu vingi. Ni sawa sana mtu wewe ni msanii lakini una duka, msanii lakini sijui una redio.
Mm.
Kwa hiyo hiyo ni part of entertainment, kwamba tumeona kwamba pia na kule kuna fursa, yaani ni tumechukua kama ni fursa.
Okay. Mm.
Yes. Kwa hiyo hicho ndio kitu pekee ambacho naweza kusema.
Majina ya nominations za watoto wa kike kwenye tuzo za kimataifa yamekuwa ni kidogo sana.
AFRIMMA.
Unafikiri tunakwama wapi sisi wa Tanzania ukilinganisha na mataifa mengine?
Nachojua mimi nimewahi kushiriki ni kwenye upande tu wa kuapply. Lakini naamini wengi tungejitokeza tungesema tuna apply tungekuwa wengi, lakini naona ile
Kwa nini watu wanaona kama kuapply so issue yani?
kama mimi naamini lazima wao wenyewe waone kitu cha mtu, sio wewe mwenyewe ujipeleke.
Mm.
Sijui unanielewa nikisema hivyo. Yaani mimi napenda mtu aone kitu ndani yangu.
Okay.
Kama hajaona basi ni hajaona. Kwa hiyo siwezi kunini, lakini napenda mtu aone. Nakumbuka tulikuwa tuna tuzo fulani hapa Tanzania.
Mm.
Zile ilikuwa haufanyi application yoyote. Ni kwamba wao wenyewe wanaona huyu anastahili kuingia kwenye kuwania hizi tuzo. Umeelewa? Lakini ile imekuwa tofauti na hisi, ndio maana inawatia watu uvivu. Mtu anaona sasa tuzo zenyewe mpaka mimi ndo nikaombe, yani nikanini. Of which sio mbaya, sijui wenyewe kwa nini wameweka utaratibu huo, lakini nafikiri hicho pia ni kitu ambacho kimefanya watu wengi wanaona yeah.
Mm.
Hatari sana.
Okay.
Bwana Linah, umemshtua jamaa pale uliposema anataka kuwa mke mwenza. Ile post yako ile imeenda mbaya. Sasa jamaa nikasema ameoa mke mmoja pale. Vipi?
Hamna bwana, kuna track yangu mpya ya Singeli nimefanya.
Bosi wote. Sasa tumeenda pale kusema Linah imekuwaje tena bwana na ujasiri? Watu wana
Inahusisha hivyo vitu hivyo. Sio kama ile ya Zuchu, lakini inahusisha hivyo. Ndio maana nikaweza kuandika kitu kama
Okay. Okay. Kwa upande wa Linah anazungumziaje mauzo anayopata katika digital platform? Kwa sababu wasanii wengi wamekuwa wakilalamika tunatoa ngoma zinapata 16K, 10K afu malipo. Nyimbo zinazidiwa na interview tunazofanya na wanakuwa wakilalamika sana. Lakini kwa Linah Sanga unazungumziaje digital platform?
kile. Mimi naamini the way unavyopush ndio the way ambavyo unaingiza. Kwa nini wengine wapate wewe usipate? It means nguvu yako ya kupush kule ni ndogo. Bado Watanzania tuko nyuma, especially kwenye upande huo. Mtu umetoa nyimbo unamwambia Akakusupport labda iTunes au wapi, mtu akwambia nitumie, yani anaona uvivu kwenda kule, anataka wewe mwenyewe umtumie.
Mm.
Umenielewa? Kwa hiyo hao wakutumiwa ni wangapi?
Mm.
Ni wengi, na sasa hivi ndio kidogo watu wameamka, ile mtu anakaza, ipo inapatikana audio nenda kule utaipata kule. Kwa kidogo inakuwa. Kwa hiyo mimi naamini katika kupush, mtu usilalamike, ukipush ndo the way unavyopata. Kwa sababu bado Watanzania tupo nyuma kwenye upande huo na iko wazi inajulikana.
Ah.
Okay.
Sisi wengine mimi nimetoa Ole Temba mpaka leo sijui na viewers wangapi.
Mm.
It means ilikuwa bado kwa kipindi kile sisi tunatoa hizo ngoma bado ma Instagram sio sana, bado YouTube sio sana, mtu anaanza tu kuangalia kwenye TV na labda
Mm.
Mm.
akusikie kwenye radio basi.
Okay.
Yeah.
Kuna issue ambayo turudi kwenye tuzo.
Yeah.
Harmonize ni mshikaji wako sana, au sio?
Yeah.
Ni rafiki yako pia.
Yeah, ni mwanangu.
Hayupo kwenye tuzo. Unazungumziaje? Kuna ana deserve kutokuwepo kwenye tuzo ama unaona wapo tu sawa, yani ambao hawajamweka kwenye nomination?
Ni tuzo zipi kwanza?
AFRIMMA
AFRIMMA.
Kama nilivyosema mwanzo, ana deserve kwa sababu anafanya vizuri, lakini nafikiri ni yeye alitakiwa afanye application. Zile tuzo ni za kufanya application. Una apply ili wakuingize kwenye nanili.
kwenye tuzo za AFRIMMA.
Kwenye tuzo, kwenye yes. So kwamba wao ndo wanakuchukua wanakuweka.
Ah.
Na hisi kuna